Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Zubeda aliniita na aliniambia na matatizo yanayomkumba nini, kwa hiyo nilikuwa ndo najaribu kuzungumza naye hapa kuona kwamba tunafanyeje, kwa sababu yeye anasema bado anampenda mume wake, moyo wa mtu kichaka. Kwa hiyo lazima sasa tuhakikishe tunamsaidia pia katika mambo mengine, au wewe unasemaje?
Ishu kubwa ipoje? Huyu Zubeda ni kweli kama alivyokusimulia mwanzo hapo, sijui kama alivyokusimulia, huyu alikuwa na mpenzi wake ambaye alikuwa amempenda na yeye alikuwa wanapendana kwa kifupi, ila ishu kubwa ilikuja kutokea endapo kwamba huyu shoga yake ambaye alimwamini, muona, alimwamini kwa dhati, ila mwisho wa siku kaja kuonekana shoga yake yule yule akamharibia katika mapenzi yao. Shoga yule pale kana mwisho wa siku aliyemwamini sana ndiye ambaye aliyemchukulia mume wake. Na sasa katika mapenzi yao yale pale inaonekana yule shoga yule pale yeye ndo aliingiza nguvu za ushirikina. Kwa hiyo mwisho wa siku ikaja kuonekana yani yeye ndo amekubalika zaidi kuliko huyu mdogo wangu huyu Zubeda. Kwa hapo mwisho wa siku ndo hivyo unavyomuona hapo, ndo ameachwa hapo na watoto wawili.
Yaani unathibitishaje kwamba kulikuwa na nguvu ya ushirikina imetumika? Uthibitisho upi ambao utatupa sasa nguvu ya kusema kweli kulikuwa na ushirikina?
Kiupande wa pili, si wenyewe tulikaa chini tukawaza, tukaona mambo haya tusiangalie hivi hivi. Kwa hiyo tukakaa tukatazamana, tukakaa kwa sababu kuna kaka yetu mkubwa alikuja hapa akatuelekeza kwamba hili jambo hili tusilichukulie dogo, hili jambo kubwa. Kwa hiyo si kwa kutazamana tazamana tukachanga chochote kitu tulichokuwa nacho tukaenda kwa mtaalamu. Kwa hiyo tulivyoenda kwa mtaalamu kule ndio kaja kuonekana issue kubwa ndio ipo hivyo kwamba huyu Vase alienda kweli kwa mganga, amemtilia yule pale nani bwana yule pale, ili mradi onekane apendwe zaidi. Kwa hiyo ndio kama unavyoona hivyo hapo. Kwa hiyo mwisho wa siku penzi hili lilivyofikia hatua fulani kaja kuonekana tu huyu amefukuzwa. Alipo hapa amefukuzwa hata sababu haijui. Huyu mwisho wa siku alivyotoka zake kwa harakati harakati, sijui alienda sokoni, sijui alienda wapi, alivyoenda kwao kusema afungue mlango, anashangaa anatupiwa mabegi na kuambiwa aondoke. Issue kubwa ndio ipo hivyo.
Sasa kidogo mimi siamini sana mambo ya wataalamu, na siongei kwa ubaya mtazamaji ukaniona kwamba jamaa anajichukuliaje. Hapana, ni kweli ni watu ambao wanasaidia watu katika jamii kulingana na imani. Mimi siamini sana katika masuala ya wataalamu. Baada ya wataalamu kuwapa jibu kwamba kuna moja, mbili, tatu, aliwasaidia kitu gani? Yaani kitu gani ambacho alifanya kuwasaidia hii hali iwe sawa?
Hapo issue kubwa kwamba alituambia tu kwamba sisi tusiwe na papala papala, yani tutulie. Kwa sababu mambo mazuri hayahitaji haraka. Kwa hiyo sisi tukamtuliza tu mdogo wetu tukamwambia atulie kwanza hapa, asikilizie kwanza ndani hata miezi miwili kwanza.
Manake kuna namna yote labda mlitumia kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika hili kwamba Mungu limalize hili.
Si maombi hayo, maombi hayo tuache kuomba. Tunajitahidi sana. Tunaomba.
Zubeda, na wewe unaomba
Sana.
au unasubiri mtaalamu akusaidie?
Mimi naomba Mungu sana. Tunaona yani Mungu anijibu maombi yangu. Yani nahisi kama anijibu. Kutokana na machungu ambayo unapitia, kutokana na maisha ambayo unapitia. Yani sikupaswa nipitie hivi kiufupi.
Na vipi kuhusu vitu ambavyo ameshiriki kule kuvitafuta? Nyinyi mmetumia njia gani ili aweze kupata haki yake?
Ile sisi kwa haraka haraka tumekaa chini hapa na kuwaza, tukaona tusikurupuke kwanza kuviendea, ili tumwangalie kwanza huyu anaishi vipi na watoto wake hao tunawaweka vipi. Hapo kuna tutakujili tutaangalia baadaye.
Hii issue kidogo ni nzito, lakini ni issue ambayo ni nyepesi, naweza nikasema hivyo. Kwa sababu gani? Wewe yule umeshazaa naye na ni mume wako, na kama unakiri bado unampenda, mimi wala sitaki kusema kwamba usimpende, hapana, ila umeshajaribu kulazimisha moyo wako kuendelea na maisha mengine bila yeye?
Yeah, najaribu hivyo hivyo lakini nashindwa kwa sababu ukiangalia na mtoto mdogo kama alivyokuambia. Na unajua kabisa kwamba kuishi na mtoto mdogo yaani na afu mimi pia sina kazi na nategemea familia yangu ni changamoto moja kubwa sana. Kwa hiyo nashindwa. Yaani kama ningekuwa ni mimi mwenyewe peke yangu Sio shida kwa sababu maisha mengine si yanaendelea.
Mume wako si anaishi hapa hapa au yeye anaishi kule kijiji kingine ambako mlikuwa mnaishi pamoja?
Mume wangu haishi hapa.
Anaishi kile kijiji cha kule. Ila si hapana umbali na hapa.
Ya, sio mbali sana.
Sawa. Kuna kitu nitakifanya, nataka mtulie, msiwe na papala ya kusema kwamba mbona kama unaharibu. A a. Nyi tulieni, niachieni mimi. Na nitakachokifanya ni hiki. Mume wako hapa si anapajua kwa mama mkwe wake?
Ndio.
Si ndio anapajua brother?
Ya, anapajua.
Na nyinyi hataki kuwaona.
Eh.
Sawa. Nampigia simu mume wako, namwambia hivi, mwanaye huyu mdogo wa mwisho anaitwa
Anaitwa Epi.
Epi. Namwambia hivi, Epi ana hali mbaya sana, mahututi. Sifanye kwa nia mbaya, lakini nafanya kwa nia njema. Namwambia Epi ana hali mbaya sana, mahututi. Na mimi ni msamaria mwema ambaye nimekuja hapa kutaka kujitolea kushiriki kumpeleka Epi hospitali. Hivyo nahitaji ushiriki wake awepo hapa, la sivyo nitamwacha, lolote litakalompata mtoto mtajua wenyewe. Naamini kabisa kama ni kweli baba mwenye akili ataacha shughuli zake na atakuja hapa, ila ikishindikana njia hiyo ya kwamba ikaonekana ameshindwa kuja, itabidi mimi na nyinyi tufunge safari hapa tuende mpaka huko nyumbani kwako. Kwa hiyo natakiwa wala tusiwe na uoga na tujiamini. Sijui mmenielewa? Brother, mmenielewa?
Mimi nimekuelewa.
Dada, mmenielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Au na hofu? Usiwe na hofu. Usiwe na hofu. Kama Mungu akiwa upande wetu. Naomba namba yake sasa. Naomba namba yake. Yaani kama tukishindwa kumpata kwa njia hii ya kumpigia na kumwambia mtoto anaumwa, itabidi mimi na nyinyi tufunge safari tuende alipo pasipo uoga, kwa sababu kitu tunachofanya sio kibaya, hatuvunji sheria. Sijui umenielewa?
Nakuelewa mume wangu, lakini mkali.
Ah, hamna shida. Au kaka, naona unaogopa?
Ah, hapana.
Sawa.
Nikupe Tigo ya Airtel.
Ah, nipe namba yoyote. Nipe namba yoyote.
06 86.
Ngoja tumpigie, hamna shida.
Halo?
Habari?
Sawa, vipi hali?
Salama bwana, mambo yanaendaje?
Fresh, wewe nani?
Samani, naongea na Kasimu.
Ya, naongea na Kasimu.
Ah, samani, mimi bwana naitwa Alex.
Ndio?
Nipo hapa nyumbani kwa mama mkwe wako.
Ndio?
Hapa kwa Biti Ngojolela hapa.
Ya.
Na hapa nipo na mke wako, lakini nipo na kaka yake.
Ya, kuna nini?
Sasa ungenisikiliza kaka kidogo.
Naweza nikakusikiliza sawa, lakini no, unaenda mbali sana. Hebu nieleze zaidi. Tatizo ni nini?
Tatizo kwamba ni mtoto wako anaumwa sana, hoi hoi, yaani kama sio wa leo wa kesho.
Mwanangu?
Ndio. Epi anaumwa. Kwa hiyo ndo nikakupigia ili uje tufanye utaratibu wa kumpeleka hospitali. Na kwa homa hii maana yake sio kumpeleka zahanati, hii ni kituo cha afya au hospitali kubwa.
Okay, poa.
Kwa hiyo wao walisema hawawezi kukupigia kwa sababu upokei simu zao, wakanipatia namba yako mimi ili nikupigie ili ufike hapa. Kwa hiyo kama unaweza wahi, nipo hapa hapa nyumbani kwao. Maanake ukichelewa na mimi nitaendelea na shughuli zangu.
Okay, poa, nimekuelewa. Niko shamba moja nakuja hapo.
Kwa hiyo inachukua muda gani?
Ah, nusu saa tu hapo naingia.
Nusu saa kaka, kweli kwenye issue ya kuumwa kweli? Uko serious kaka? Maanake hapo chukua Sasa kama unachukua pikipiki kaka, shambani ni mbali sana.
Nitachukua pikipiki hapo chapo kwa sababu nipo na pikipiki.
Ah, sio mbali.
Ni umbali kaka urefu wa kuchukua nusu saa?
Hapana.
Basi ungejitahidi kaka. Mimi hapa hii ni saa 9:52. Ikifika saa 10 kamili au tufanye saa 10:05 hujafika, basi mimi nitaondoka.
Okay, poa, nimekuelewa brother.
Basi ungejitahidi ufike hapa.
Sawa.
Sawa. Manake hapa akishafika Mtoto si haumwi. Sisi tunachotakiwa kusimamia msimamo wetu wa kuzungumza naye, tujue ilikuwaje, kwa nini amefanya kitu kama hiki cha kinyama cha kukuacha wewe na watoto, anakufukuza kwa nini? Mbali na hivyo, anaenda sijui kuishi na shoga yako, anazaa na shoga yako kwa nini? Kwa hiyo hata msiogope kwamba eti labda mtoto tumefanya tu kwa ajili ya huyu afike. Sijui umeelewa? Kwa hiyo tutulie hapa hapa mpaka atakapofika tuzungumze naye, hatutakiwi kuwa na uoga. Brother, umenielewa?
Ya, mimi nimeshakuelewa hapo. Basi tunasubiri.
Zubeda, umenielewa?
Ya, nimekuelewa.
Bana mtazamaji, tuliozungumza naye ni mume wake na Zubeda, anaitwa Kasimu, na kama nilivyozungumza naye anafika. Hivyo tupo hapa tunamsubiri mpaka atakapofika. Lengo letu ni kumsaidia. Basi kama kuna kitu alifanyiwa kibaya na Zubeda atuambie, kama amemchoka atuambie, kama hii ndoa haitaki ni bora atoe talaka, dada watu akaendelea na maisha mengine. Kwa hiyo tunamsubiri mpaka atakapofika, tutaendelea. Ndio huyo anayekuja na pikipiki eh?
Yeye ni mwenyewe.
Sasa hapa ndo yani hakuna kuogopa. Yaani jambo la mtoto lazima awe serious. Naona anakuja na pikipiki kabisa. Wewe mkaribishe vizuri tu kama mume wako. Inakuwaje?
Fresh.
Kama kaa?
Kama kaa.
Karibu.
Dogo yuko wapi?
Eh? Tulia, punguza jazba. Dogo yuko wapi vipi? Tulia brother, mimi ndo nimekuita.
Sawa.
Eh. Kwa hiyo ukiniuliza dogo yuko wapi na kwa yeye sawa. Kwa hiyo ungetulia kwanza afu tuzungumze. Sikia. Mpisha kaya hapa afu weka mkeka hapo. Sogea pale hivi nani. Weka hapa hapa mkeka Zubeda. Wala usiende mbali. Naomba mic yako tafadhali. Samahani brother, usipanic. Mimi ndo nimekuita. Mimi ndo nimekuita. Kwa hiyo kama kutakuwa na makosa yoyote hapa mimi ndo ninahusika kuchukuliwa hatua. Nisaidie mic yako. Samahani, naomba hii niiweke hapa. Sio kwa nia mbaya.
Vipi? Mbona kama narekodiwa?
Tuna rekodi ndio, ila sio kwa nia mbaya. Na hujaitwa hapa kwa nia mbaya. Kuna kitu jambo jema ambalo linaendelea. Tafadhali. Naomba uweke kwa hapo hivyo. Ana hata kuweka. Hem, nikusaidie. Ah, imekaa eh? Inakuwaje?
Fresh.
Fresh.
Ya, kama kawaida.
Kama kawa.
Yeah.
Mimi unanifahamu?
Hapana, sikufahamu.
Unifahamu?
Yeah.
Sawa. Huyu hapa
Yeah, huyu nafahamu kama shemeji yangu.
shemeji yako.
Yeah.
Na huyu hapa
Ah. Namfahamu kama mzazi mwenzangu.
mzazi mwenzako.
Yeah.
Kwani mmeshaachana?
Yeah, tumeshaachana.
Talaka umetoa lini?
Ah, talaka sijatoa.
Sasa kuna kuachana ambako mtu apewe talaka kweli?
Huyu binti
Ngoja kwanza. Na kwenye ndoa ya Kikristo talaka inatoka wapi sasa? Si ndoa ya Kikristo au ni ya Kiislamu?
Ndiyo ya Kikristo.
Sasa mbona anaitwa Kasimu? Ni jina yako kabisa au una jina lingine tofauti na?
Badala ya kukaa na huyu nikabadili dini.
Ah, ukabadili dini, ukaja kwenye Ukristo.
Yeah. Yeah.
Ila ulikuwa Muislamu.
Yeah.
Sasa mbona unakubali kumwacha kirahisi mtu ambaye ulikubali kubadili dini kwa ajili yake?
Kuna baadhi ya vitu alivyonifanyia sio vizuri kabisa.
Vitu gani? Kwanza kuna rafiki yake anaitwa Vase, unamfahamu?
Yeah, nafahamu.
Ambaye kwako ni nani yako?
Ah, kwa sasa ni mpenzi wangu.
Mpenzi wako.
Yeah.
Na unataka kumuoa au?
Nategemea hilo.
Unategemea kumuoa.
Yeah.
Kwa hiyo hapo utarudi kwenye Ukristo tena au utarudi kwenye Uislamu tena, utamfuata Ukristo au itakuwaje?
Tutaangalia na changamoto ambazo zilizokuwepo hapo mbele, mipangilio yetu na jinsi inavyotaka kuwa.
Na umezaa naye mtoto?
Yeah, nimezaa naye.
Lakini nasikia huyo ni rafiki yake huyu. Sawa, mimi nisiwe mwongeaji kwanza, nimpe nafasi yeye mwenyewe azungumze. Lakini mimi naitwa Ivan, ni social media content creator. Ni mjukuu wa Mzee Nchimbi pale Majumba Saba. Naishi Dar es Salaam huko, nipo kule kimasomo. Nimekuja hapa, Zubeda ni mtu ambaye nimesoma naye shule ya msingi Nkoe pale na ninamfahamu vizuri sana.
Kwa hiyo sijakuita kwa ubaya brother, sio kama baada ya hapo ukaanza kuona kwamba sasa kama ni uadui. Hapana, lengo ni kuweka vitu vyote sawa. Nimekuambia yeye pia anaumwa, umeacha shughuli zako, umechukua bodaboda, umefunga safari, umekuja hapa, manake unajali. Sasa kama kweli unamjali mtu kwenye kuumwa, kwa nini umjali kwenye maisha ya kawaida? Mtoto ujue amevaa nini, ujue amekula nini. Kama mzazi, ukiwa baba ambaye umehusika ule kumleta duniani, unajisikiaje? Unajisikiaje kukizalisha kitu ambacho kinateseka? Unajisikiaje kuwa sehemu ya mateso ya kitu ambacho wewe mwenyewe bila kulazimishwa na mtu ulikileta duniani? Unaona imekaa sawa wewe bros?
Kwa upande fulani haijakaa sawa, ila
Kwa hiyo sasa unajisikiaje? Kwani wewe mwanamke wako mwingine si ana mtoto?
Yeah.
Mtoto wake ali havai, Watoto wako unajua hapo wanakula nini?
anakula, anavaa. Sifahamu.
Unajua wanavaa nini?
Sifahamu.
Unamtegemea huyu brother, unategemea ndugu zake wengine, huyu dada akiwemo mama yake huyu ndo ahusike kwenye kuwatafutia chakula. Ni kweli kaka? Mimi sasa na mwongeaji kwenye hilo, nimpe mwenyewe nafasi azungumze, labda akishazungumza na mimi ndo nitajaribu kuzungumza, ila usije ukaona kama kuna kitu chochote kimekaa kiubaya. Kwanza nikuombe, toa mindset ya kuona kwamba sasa hapa tumekuja kwenye ugomvi, tumekuja kwenye kudhalilishana, tumekuja kwenye yani kufedheheshana. Hapana, hapa tupo katika kuweka mambo sawa, tuache chuki, tuache uadui pembeni, ili mradi tuhakikishe kwamba tuna focus na kitu cha msingi, na cha msingi sasa hivi ni maisha ya huyu mama ambaye amekuzalia watoto na maisha ya watoto. Kwa hiyo Zubeda, wewe zungumza, ongea na mume wako, amefika huyo.
Yaani
Usiogope, wewe zungumza, usiogope. Hamna kitu chochote kibaya atakachokifanya. Na kama atataka kufanyia kitu kibaya itabidi aanze kutufanyia sisi kwanza, akimaliza ndo akufanyie wewe. Kwa hiyo usiogope, zungumza, upo na sisi hapa.
Mume wangu, mimi kiufupi nateseka sana. Na wewe unajua kabisa kwamba umeniacha na mtoto mdogo. Alafu pia mi bado nakuhitaji sana mume wangu. Pia nimejifungua kwa operation. Familia yangu haitakuwa na uwezo kunisaidia mimi. Kwa hiyo mimi naomba mume wangu, turekebishe pale tulipokosea. Nahitaji tumlee huyu mtoto peke yangu, mi siwezi.
Zubeda, yote ninayozungumza ni sawa, ila kiukweli siwezi kuwepo na wewe kama sawa.
Kwa nini sasa ni brother? Yaani umeamka umelala, umeamka tu umeona huwezi kuwa naye. Au kuna kitu ambacho si hatukijui?
Yaani kuna baadhi, ndio maana nikasema kuna baadhi ya kitu ambacho alichonikwaza yeye, ambacho kitu sije kusahau maishani mwangu, ambayo nilitegemea wewe kama ni mke wangu uweze kunifanyia kitu kama hicho.
Ah, sasa ndio unatakiwa uweke wazi. Kama yeye pia ana mapungufu yake, weka wazi. Hapa ni maabara ya mahusiano, kila mtu ana nafasi ya kutoa changamoto zake. Kwa hiyo kama kuna kitu alikukosea, weka wazi, au iko kitu yeye mwenyewe anakijua.
Natumaini yeye ndo aliyofanya. Natumaini yeye ndo anakifahamu.
Umemkosea nini mume wako?
Hapana, hakuna ambacho mimi nimemkosea.
Kama kuna kitu umemkosea, ni bora ungekuwa tu wazi kwamba nilimkosea moja, mbili, tatu, kwa sababu hiyo ndio itatufanya kutusaidia sisi kwenye kujenga. Umemkosea nini mume wako?
Na kwa pia tena mimi sijamfanyia kitu chochote.
Amefanya nini kaka?
Ah, huyu kama ni mke wangu ama alikuwa mke wangu.
Ah, bado ni mke wako kwa sababu hujampa talaka, hamjaachana.
Sawa, ni mke wangu. Kuna baadhi ya mambo yalikuwa yamejificha. Yale mambo yalijificha, mimi mwisho wa siku nikaja kuwavumbua. Nilikuwa naelekezwa tu na watu.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.